Twende.
Karibu tena mtazamaji wangu katika kipindi cha leo, kipindi ambacho tumekuwa nacho kwa kila Ijumaa. Na leo tutakuwa tunaangalia kuhusu kutoa dhabihu ambazo zinakubalika mbele za Mungu. Kutoa dhabihu ambazo zinakubalika mbele ya Mungu. Kumbuka, sio kila dhabihu ambayo inakubalika na Mungu, sio kila dhabihu ambayo Mungu ataikubali. Juma iliyopita nilikuwa naangalia kuhusu mwili wa Kristo na tukawa tukiona vile kama vile mwili ulivyo na viungo vingi, vivyo hivyo kanisa liko na viungo yani kanisa iko na watu wa kila aina. Kuna watu wamewakilishwa na kila kiungo kwa mwili, na watu wa aina hiyo lazima tujue kukaa na wao. Kuna wengine hatuwezi tukawaona, hatutaona huduma zao, hatutaona wakifanya chochote, lakini wako pale na ni muhimu katika mwili. Kuna vitu kwa mwili hatuzioni na zinafanya kazi muhimu. Kama haziko basi mwili hautafanya kazi. Vivyo hivyo kanisa liko namna hiyo. Leo hii nataka tuangalie vile ambavyo unafaa utoe dhabihu na dhabihu ikubalike na Mungu. Kuna watu ambao wanatoa dhabihu lakini hizi dhabihu hazikubaliki kabisa. In other words, wamepoteza, wanapoteza, wanafanya kazi kabisa ya kutoa dhabihu lakini hizi dhabihu zimekataliwa. Tutaangalia ni jinsi gani tutatoa dhabihu ambazo zitakubalika na Mungu. Ningependa nisome katika pale Mwanzo, tutaanzia Mwanzo kifungu ni kile cha 4 mstari ule wa kwanza, nitaanzia mstari wa kwanza. Inasema, and Adam knew Eve his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. And she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in the process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. And Abel he also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering. But unto Cain and to his offering he had no respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, and why is thy countenance fallen? If thou doest well, shalt thou not be accepted? And if thou dost not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. Kama vile tunaona hapa katika Mwanzo kifungu cha 4 pale tunaona ya kwamba Adam akamjua mkewe ambaye ni Hawa na akapata mtoto. Alipopata mtoto akamwita Kaini. Kaini alisema ya kwamba huyu nimempata kwa Bwana. Yaani Kaini inamaanisha kumpata kwa, amempata kutoka kwa Bwana. Lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo sababu kama vile tunavyosoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3:12 tunaambiwa kwamba Kaini alikuwa ni wa yule mwovu. Kwa hivyo sasa Hawa alikuwa amekosea, Kaini hakuwa ametokana na Bwana. Sasa tunaambiwa ya kwamba na akarudi tena, mstari wa pili inatuambia kwamba halafu akarudi akampata tena Abeli, na Abeli akawa anafuga kondoo, lakini Kaini ni mkulima. Sasa hawa watoto wawili walikuwa wazazi ambao wamefanana, lakini kazi zao zilikuwa ni tofauti. Mmoja ambaye ni Kaini alikuwa yeye ni mkulima na Abeli alikuwa yeye ni mfugaji. Sasa katika mstari wa 3 tunaona ya kwamba wakati tu ukiendelea, Kaini akaleta matunda yake kutoka kwa mchanga kama sadaka mbele za Bwana. Naye hivyo hivyo Abeli akaleta sadaka ambao ni uzao wa kwanza kutoka kwa mifugo wake, na sasa tunaambiwa ya kwamba na Bwana akaheshimu dhabihu ya Abeli. Sasa kwa nini tunaona ya kwamba kuna dhabihu moja Mungu anakataa na kuna dhabihu nyingine Mungu anakubali? Sasa inamaanisha ya kwamba sio kila dhabihu tutaitoa mbele za Bwana na Mungu aikubali. Mungu wetu hatutaangalia, Mungu wetu ataangalia vile mwanadamu anaangalia.
Kuna watu ambao wanaweza katoa fungu la kumi, lakini likawa hawajatoa wakimaanisha moyoni. Kuna watu wanaweza katoa dhabihu ambao ni mzuri, wanaweza hata ona wakajenga kanisa, lakini moyoni mwao wamefanya kwa hila, yaani moyo wao sio mweupe. Tukisoma katika Waibrania 13 pale mstari wa 5 tunaona ya kwamba na tumheshimu Mungu wetu, tumpe sadaka zinazofaa, sadaka zinazofaa tena za midomo yetu ambazo ni kama ng'ombe, ni kama ng'ombe. Wapendwa, watu wengi wamekuwa wakitoa sadaka, watu wengi wamekuwa wakimtumikia Mungu kwa dhabihu, lakini hazifanyi kazi. Na ndio naona pametokea hao watu ambao ni kama waganga, wamechukua hiyo nafasi ya watu kutojua kwao, wanawaitisha fedha na wametoa. Nimekutana watu wa kila aina wanasema ya kwamba pasta, nimetoa kiwango fulani cha pesa, pasta, nimetuma kiwango fulani cha pesa ili niombewe, na badala ya kupona ugonjwa unaendelea. Na sasa hawa watu wameporwa, hawajui, wanataka wapone ama pengine wanataka wamtumikie Mungu, lakini moyoni mwao hawamaanishi, sababu ni kama wanalipa yale maombi, ni kama wanalipa ile muujiza. Sasa Mungu hawezi akakubali sadaka ya aina hiyo. Wapendwa, tumekuwa tukitoa dhabihu, tumekuwa tukitoa sadaka, lakini sio kila sadaka Mungu atakubali. Mungu ataangalia moyo wako. Je, moyo wako kabla hujaleta dhabihu umejiandaaje? Umejiandaa namna gani ukileta dhabihu? Sio wote wataleta dhabihu na ikubalike. Nataka waangalie, inaweza kukubalika na mchungaji, inaweza kukubalika na watu wa kanisa, lakini Mungu akaikataa. Sasa hawa watoto inaonyesha kwamba wazazi wao walikuwa wamewafundisha jinsi ya kutoa dhabihu. Na sasa huyu mmoja akawa ameishika, ambaye ni Abel, akawa ameikamata vizuri, akajua ya kwamba kupitia dhabihu yangu basi Mungu ataniheshimu, Mungu nitamuomba na atafanya, Mungu nitamuomba na atanisikia. Lakini naye Kaini akawa ametokana na yule mwovu shetani. Nataka uelewe ya kwamba watoto hawa walipatikana na Adamu na Hawa wakati tu wametolewa katika shamba la Edeni. In other words, hawakuwa na Mungu wakati huo, walikuwa wameondolewa mahali pa utukufu wa Mungu. Sasa sababu walikuwa wamekubaliana na shetani. Kwa hivyo sasa hapa katika hiyo fallen state walikuwa wanafanya sana sana mapenzi ya shetani, sababu sasa wote walikuwa wamekamatwa, walikuwa chini ya mamlaka ya shetani. Sasa walikuwa chini ya laana. Sasa alipopata Kaini akaona nimepata kutoka kwa Mungu, akasahau ya kwamba ni ile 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 dhambi inafuatana na yeye. Sasa yeye kwa kutokujua akasema nimempata kutoka kwa Bwana. Sasa tunaona matendo yake ya kwamba inaonyesha yeye hakuwa wa Bwana, hakuwa ametokana na Bwana. Kaini alianza kupeana sadaka, alianza kupeleka sadaka kwa Bwana, lakini hiyo sadaka tunaambiwa ya kwamba Mungu hakuiheshimu. Alienda akatoa mavuno yake katika shamba na akaipeleka kama uzao wa kwanza ama sadaka ya kuteketezwa, lakini alichagua ile ambayo haikumpendeza Mungu. In other words, hakuheshimu Mungu kwa mapato yake. Kuna watu wanatoa dhabihu, lakini wanatoa sababu mchungaji anasema toeni sadaka, wanatoa sababu kiongozi wa kanisa amesema tunahitaji sadaka aina hii, tunahitaji mchango wa aina hii, tunahitaji msaada wa aina hii, wanatoa, lakini kwa njia moja au nyingine wamepoteza, sababu mioyo yao haiandamani na kile wanafanya. Mioyo yao imekunjamana, mioyo yao sio misafi, mioyo yao ni michafu. Kwa hivyo hata kama watatoa dhabihu wamepotesha. Na leo hii nataka niongee na wewe mtazamaji wangu ambaye unaniangalia, ya kwamba usije tena ukaendelea kupoteza dhabihu, unaendelea kupotesha. Wakati unatoa fedha upate kitu fulani kwa kanisa, wakati unatoa dhabihu, kumbuka Mungu wetu sio mdhalimu. Mungu wetu kile unamuomba na vile unafanya yeye ana Mungu wetu huangalia kile kitendo ambacho unatenda, kama kimetoka moyoni ama kimetoka tu kwa msukumo wako mwenyewe. Sababu kumbuka moyo, Biblia inasema ya kwamba kutoka kwa moyo ndio kuna chembe chembe za kila aina. Kama moyo wako umejaa mabaya, utatoa mabaya.
Kama moyo wako umejaa mazuri, utatoa mazuri. Sasa Kaini alijaa vitu ambazo sio vizuri, alijaa vitu vibofu. Hivyo alipopeleka dhabihu kwa Bwana, alichukua vitu ambazo Bwana hawezi akazikubali. Yeye Kaini alichukua vitu ambazo Mungu hawezi hata ziangalia. Ndio unaona tunaambiwa ya kwamba sadaka yake Mungu hakuiangalia, hakuiheshimu. Lakini Abeli alipoileta, Mungu tunaambiwa ya kwamba aliheshimu. Kuiheshimu ni kuiangalia na akaikubali. Watu wengi wameabudu miaka nenda rudi, lakini katika matoleo yao hakuna siku wanaona wakifanikiwa. Kumbuka, unaweza ukaambiwa na mchungaji ama pasta wako akakwambia hii kitu ambacho unapigana nacho kinahitaji dhabihu, enda ukatoe dhabihu mbele za Bwana, Bwana akuondolee. Aidha pengine unapigana na madhabahu ambayo yaliinuliwa kwenu na wazazi wako, yaliinuliwa aidha madhabahu ambayo ni ya kutolewa, madhabahu aidha ya kutopata watoto, madhabahu aidha ya vifo. Akikwambia enda ukatoe dhabihu, unaweza ukaenda ukaitoa na ukakosa kuona ile kitu ikikosa kusimama. Kwa nini? Sababu moyo wako haujatoa ukipenda, umetoa ni kama umeamrishwa. Haukukuchagua ufanye hiyo sababu Bwana ataingilia. Kwa hivyo hata kama utatoa ng'ombe, basi utakuwa umepoteza. Hata kama utaleta gari kwa kanisa, bado utakuwa umepoteza. Mpendwa, moyo wako ndio unatoa dhabihu. Moyo wako ndio unatoa dhabihu. Katika waraka wa kwanza wa Petro, mlango ule wa pili mstari wa 5 pale tunaona tukiambiwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Kaini alileta dhabihu ambayo haikukubalika. Unaweza ukawa umetoa dhabihu ambayo umeamrishwa na mchungaji wako ama amekuelekeza ukaitoe, lakini unaitoa kwa kutopenda. Moyo wako haujakubaliana na kile unafanya. Kama moyo wako haujakubaliana na kile unafanya, utakuwa hiyo dhabihu umepoteza. Wacha nisome katika Waibrania. Wacha nisome katika, ama kwanza nisome katika waraka wa kwanza wa Peter, mlango ule wa pili mstari wa 5 inasema kwamba he also as lively stones are built up a spiritual house and a holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Sasa nyinyi mumejengwa mawe yanayoishi, nyumba ambayo ni takatifu na tena ni ya kikuhani, ili muweze kutoa dhabihu ambazo zinakubalika za kiroho ndani ya Kristo. Kwa hivyo hizi dhabihu ndio mkono uende ukaweke pale kwa madhabahu. Lazima moyo wako umekubali kwanza, lazima moyo wako umepanga hiyo, moyo wako umejiandaa. Vile unajiandaa pale kwa nyumba kabla ufike kwa madhabahu, ina determine a lot in spiritual matters. Vile unajiandaa ukitoka kwa nyumba ukielekea kanisa, ina determine sana katika maisha yako. Sasa vile utakuwa umejiandaa tu, umechukua mambo ila sadaka, unaichukua tu ya mzaa mzaa, vivyo hivyo ukienda kanisani mambo itakuwa ni ya mzaa mzaa. Wapendwa, watu wengi wamepoteza vitu vingi vyao sababu wanatoa lakini mioyo yao haijatoa. Hivyo ndio naona unatoa dhabihu lakini shida inaendelea, kwanza ni kama ndio inaongezeka. Kwa nini? Moyo wako haujakubali kile unafanya. Pengine umefanya kwa kusukumwa, ama umeona mtu ametoa nawe unatoa, hiyo unaweza ukapoteza. Kaini alienda akatoa, lakini akatoa akiwa moyo wake ni mchafu, moyo wake ni mbaya. Kaini alitoa lakini alikuwa hataki kutoa dhabihu. Sasa alipotoa, Mungu hakuiheshimu. Kumbuka Mungu wetu hataangalia kama vile sisi tunaangalia. Tunaweza tukakuangalia tukasema fulani amejiandaa kabisa kufanya kazi ya Bwana, fulani ako sawa kabisa katika matendo ya kanisani pale, lakini Mungu akikuangalia anasema fulani hafai kuwa katika nyumba yangu, sababu moyo wako ni mchafu, ni moyo wako ni mbaya. Kuna wengine pale hatutawaona, hatutawadhamini, lakini mioyo yao ni safi. Kwa hivyo dhabihu zao wakizitoa mbele za Bwana zinakubalika. Wapendwa, kuna tofauti sana wakati Mungu anaangalia mambo na wakati wanadamu wanaangalia mambo. Kwanza tuangalia mstari ule wa sikia wa 4 inasema, and Abel he also brought up the firstlings of his flock and of the fat thereof.
Yani akaleta sasa hata yeye mazao ya mifugo wake na akalete vilivyonona. Kwa hivyo in other words, tunaona hapo juu Kaini alileta vile ambazo ni dhaifu. Yaani analeta zile vitu ambazo ni mbaya mbaya, analeta mapilipili mbele za Bwana, analeta zile vitu ambazo pengine siko na maugonjwa, ziko na yani ni vilema, vitu ambazo hazifai katika Bwana ndizo Kaini alikuwa analeta. Kwa nini? Yeye alikuwa ni wa yule mwovu Shetani. Tunajua hiyo tukisoma Yohana wa kwanza 3:12 tunaambiwa ya kwamba yeye alikuwa ni wa yule mwovu Shetani, Kaini. Na ndio maana sasa baada ya kuona hakuheshimiwa alienda akawa Abeli. Sasa leo hii kuna watu ambao ni Kaini katika nyumba ya Bwana, wanatoa dhabihu lakini dhabihu zao haziheshimiwi na Mungu. Mstari wa 5 anasema ya kwamba but unto Cain and to his offering he had no respect. And Cain was very wroth and his countenance fell. Kwa hivyo sasa ya Kaini haikuheshimiwa na Kaini akakasirika. Wale watu ambao wako na visirani kanisani ni wale ambao mioyo yao haiendani na Bwana. Mioyo yao wakifanya chochote wanazuiliwa, chochote wanafanya kanisani hakiendi, sababu mioyo yao ni chafu mbele za Bwana. Sasa Mungu wetu akiangalia mioyo yao anaona ni michafu, kila ambacho wanafanya hawamaanishi. Kwa hivyo anakosa kuwabariki, kwa hivyo anakosa kuwaheshimu. Anaona wale wengine wanaongezeka, wanainuliwa, wanapanuliwa. Mnaweza mkao mlikuja kanisa moja na mtu siku moja, lakini yeye anainuka haraka haraka na unaanza kumuonea wivu. Kama utaingiwa na roho ya kumuonea wivu, ujue wewe ni Kaini na dhabihu yako haijakubalika. Kila utafanya ni ubadilishe moyo wako. Kaini anaambiwa na Mungu ya kwamba kwa nini uso wako umebadilika na kwa nini umekasirika? Kama ungefanya kile ambacho ni kizuri, si ungekubalika? Sasa lakini sasa dhambi iko mlangoni. Dhambi iko mlangoni. Sasa wakati umekasirika hivyo ndio unaweza fanya dhambi. Unaweza enda kumchochea mtu, unaongea mambo ambayo ni ya uongo. Hapo sasa utaona fulani sasa anaringa. Kwa hivyo utaanza kumwonea wivu, utaanza kuangalia uone fulani siku hizi hataki mambo yako. Sio hivyo, ni moyo wako sasa umekasirika na umeingia maroho ambayo imetokana na shetani. Kwa hivyo utataka siku moja ama huyu mtu wakati moja asiwe karibu na wewe. Utataka huyu mtu awe mbali na wewe. Hiyo ni roho ya Kaini. Roho ya Kaini ni roho ya kuua. Utataka huyu mtu either afukuzwe na pasa. Utataka huyu mtu kama mlikuwa mnafanya kazi kampuni moja, unaenda kumchochea kwa wakubwa ili afutwe. Yaani unasaidia shetani kazi yake. Kumbuka hii yote ililetwa na dhabihu kukataliwa. Wakati dhabihu ilikataliwa, Kaini alikasirika, akasema hapana, kwa nini yangu imekataliwa na ya Abeli ndugu yangu imekubalika? Hapo ni moyo. Sasa alipoona hiyo akakasirika. Biblia inatuambia kwamba Mungu akaangalia akaona uso wa Kaini umebadilika. Akaangalia akaona Kaini moyo wake sasa sio vile ulikuwa unaishi na Abeli. Akaambia Kaini, kwa nini umekasirika? Sikia. Kwanza tusome kwanza mstari ule wa 7 inasema kwamba if thou doest well, shall thou not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. Sasa naambia ya kwamba kama ungefanya kitu kizuri, si ungekubalika. Lakini sasa umefanya kibaya. Na sasa anaambia kwamba dhambi iko mlangoni, inakungojea na utafanya mapenzi ya hiyo dhambi. Na anasema ya kwamba lakini unafaa uishinde hiyo dhambi. Sasa hii dhambi ilikuwa ni ya kuua Abeli. Kaini anaambiwa dhambi ya kuua Abeli inakungoja mlangoni, inaibidi uishinde. Lakini sababu Kaini moyo wake ulikuwa umechachafuka, amekasirika, amejawa na mambo mabaya, amejawa na vitu ambazo sio vizuri, roho ya wivu, roho ya kinyongo. Sasa akawa hataki kusikiza hata Mungu. Kaini tunaona akisema ya kwamba mstari wa 8 tunaambiwa ya kwamba and Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel his brother and slew him. Kwa nini? Sasa ametimiza matakwa ya dhambi. Kwa nini? Yeye hakuwa amejiandaa kuepa dhambi. Yeye tumejua ya kwamba Alitokana na shetani, alitokana na shetani. Kwa hivyo mapenzi yote ya Kaini ilikuwa ni mapenzi ya shetani. Chochote kile Kaini alikuwa anafanya, alikuwa anakuwa inspired, alikuwa anapropeliwa, yani anatiwa, anaongezewa nguvu ama anachochewa na shetani. Kwa hivyo sasa chochote angefanya mbele ya Mungu akingekubalika. Tuna watu aina hiyo kanisani, wakiona kipawa cha mtu kanisani, badala sasa wasikie vizuri, sababu wametokana na yule Mungu shetani, sasa wanaanza kukasirika na wanaingiwa na roho ya kutaka kuua kile kipawa. Na kumbuka, vile unajitoa mbele za Bwana ndivyo Bwana anajitoa kwako. Anasema kwamba nawapenda wao wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii wataniona. Sio kutafuta Mungu tu, ni kumtafuta kwa bidii. Tunaweza tukawa tuko kanisani na ukose kumuona Mungu, mimi nikimuona Mungu. Sasa wewe usinimalize, tafuta Mungu kwa bidii utamuona. Fanya bidii, tafuta Mungu utamuona. Hebu tuangalie mstari wa 9 inasema, and the Lord said unto Cain, where is Abel thy brother? And he said, I know not. Am I my brother's keeper? Sasa sikia vile anaongelesha Mungu. Anaulizwa na Mungu, ako wapi Abeli? Anasema mimi sijui, kwani mimi ndiye ninamchunga. Sasa hapa tunaona ile dhambi inaendelea kuongezewa, inaendelea kuongezeka, inaendelea kuongezeka. Hakuna moyo wa kutubu, hakuna moyo wa kurudia Mungu. Sasa tunaambiwa tukisoma ile Yohana wa kwanza 3:12, kwa nini aliua Abeli? Alimuua sababu matendo yake Abeli yalikuwa mazuri na matendo ya Kaini yalikuwa maovu. Sasa leo hii ukiona kuna mtu anachochea wengine kutotafuta Mungu, anapinga wengine wakati wanatafuta Mungu, jua huyu mtu ametokana na mbegu ya Kaini, ametokana na shetani. Kazi yake anafanya ni ya shetani. Ile kazi ambayo anafanya ni ya shetani. Hata kama anatoa dhabihu, atatoa, lakini hatoi kwa moyo, anatoa sababu wengine wanatoa, ama sababu ni msisimuko. Na hiyo dhabihu hakuna kitu itabadilisha, hakuna kitu itafanya. Watu wamekuwa wakitoa dhabihu lakini hazileti manufaa, hakuna mabadiliko kwa maisha yao. Kwa nini? Na sasa kwa hiyo roho unapata mtu amekuwa akifanya, anatoa dhabihu kwa miaka kama 10 tangu alipookoka, miaka 20, lakini unaona mwingine ameokoka tu juzi, ako na miaka 2 na amefanikiwa kumuliko. Sasa huyu ataingiwa na roho ya chuki. Kaini ndiye alikuwa wa kwanza na ndiye alikuwa alitangulia kutoa dhabihu na yake haikukubalika. Ya mwenzake ambaye ni Abeli alitoa nyuma na ikakubalika. Watu wa aina hiyo wanaingiwa na roho ya kutaka kuua, roho ya kutaka kuchukia, yani ya kutaka kumaliza. Sasa Kaini aliona nikiua Abeli, sasa itabidi Mungu akubali dhabihu yangu ama akatae. Huu ni moyo mchafu. Wapendwa, tunatoa hizi vitu dhabihu, chochote unafanya mbele za Bwana ni cha kiroho, na kama roho yako haijakubaliana kile unafanya, basi unachoka bure. Hebu tuangalie, kuna vitu nataka tuangalie pia katika Mathayo 5:23, Mathayo 5:23, Mathayo 5:23. Kuna vitu Yesu anasema pale, anaongea akisema therefore, if thou bring thy gift to the altar, and there remember that thy brother has aught against thee, leave there thy gift before the altar, and go thy way first be reconciled to thy brother, and then come and offer thy gift. Sasa Yesu anaongea hapa, anaongea kuhusu vipaji. Anasema ya kwamba kama unaleta kipawa kwa madhabahu, kipawa ni kama vile unaweza ona mtu ametoa funguo ya gari, anasema kuanzia leo gari yangu iwe ya mchungaji. Hiyo ni kipawa, hiyo sio sadaka. Kuna watu wana confuse, kuna sadaka, kuna dhabihu na kuna kipawa. Kuna kipawa, kuna dhabihu na kuna sadaka. Yaani hizo vitu ni tatu na ni tofauti kabisa. Hizo vitu ni tofauti kabisa. Kama ameleta kipawa ni kama sasa kuchukua aseme shamba langu nimelikata, nimelipeana kwa kanisa. Hiyo ni kipawa, hiyo sio dhabihu, hiyo sio sadaka. Sasa hiyo ni kipawa ameleta. Anaweza akasema kuanzia leo mimi nitasomesha watoto 20. Hiyo sio dhabihu, hiyo sio sadaka, hiyo ni kipawa amepeana. Sasa anasema ya kwamba kama unaleta kipawa kwa madhabahu na ukumbuke ya kwamba Ndugu yako mko na shida na yeye. Mstari wa 24 anasema kwamba acha kipawa chako pale kwa madhabahu na uende kwanza ukubaliane na ndugu yako, na alafu uje sasa ulete kipawa chako kwa madhabahu. Kipawa chako kwa madhabahu. Kwa nini? Sababu kama utakosa kufanya hiyo, hii dhabihu umetoa, umefanya kazi bure. Licha ya kuwa ni kitu ambacho kimekugharimu, licha ya kuwa ni kipawa ambacho ulikuwa unaona ni kama umeonga Mungu, ni kama ni kitu yani kitafanya Mungu akushughulikie. Sasa utakuwa umekosea. Yesu aliona hii shida ya moyo. Anasema katika moyo ndio kunatoka chembe chembe za uzima, kunatoka chembe chembe za mauti. Moyoni mwako kuna kila aina. Kama moyo wako ni msafi, unatoka vitu visafi. Kama moyo wako ni mchafu, unatoka vitu vichafu. Katika Mathayo pale 12:36 pale ukiteremka. Sasa vile ambavyo unafanyia Mungu kazi inatoka kwa moyo. Sasa aliangalia akaona Mafarisayo wanaleta vipawa mbele za Bwana, lakini mioyo yao bado ni michafu. Unaona mtu analeta gari, anasema hii gari kuanzia leo iwe inabeba vyombo vya kanisa. Ameleta kipawa kwa kanisa, lakini kuna ndugu pale yake hawaongeleshani, kuna mama pale hawaongeleshani. Mpendwa, nakwambia bila kukuficha kwamba hiki kipawa umepoteza, hakuna kitu umefanya. Heri haungetoa, sababu kama haujakubaliana ndugu yako pale, umefanya kazi bure, moyo wako bado umefungwa. Kwa hivyo hii dhabihu haijakubalika. Yesu anasema kama umekumbuka kuna mtu mmekosana, kimbia kwanza mkubaliane. Kwa nini nasema ukimbie pale, uache dhabihu, ukimbie kwanza mkubaliane, ndio usije ukapoteza. Lakini sasa wewe unaona ni kama mkienda mpatane ni kama umejidunisha. Sio kujidunisha. Mpendwa, shetani anakuinua, anakuwekea maringo, anakuwekea kiburi, ndio uone hauwezi kunyenyekea. Naye anajua usiponyenyekea basi unafanya kazi ya bure, unamsaidia kufanya kazi kanisani. Sasa kama unajua kwamba kuna mtu mmekosana na ni wakati wa dhabihu umekuja kanisani, hakikisha umesameana na yeye, mumekubaliana. Sababu kama hamujakubaliana atakuleta kwa hakimu ambaye ni Mungu na atakushtaki. Sasa wakati unaomba pale, utakuwa maombi yako yote ni hasira. Unataka kuua huyo mtu, unataka kuvunja miguu, unataka kummaliza, unataka ahame kanisani. Na ndio unaona maombi mingi ya aina hiyo haijibiwi na Mungu, sababu moyo wa aina hiyo hauwezi mpendeza Mungu. Unaomba kazi yake iishe, unaomba pesa zake ziishe, unaomba afungiwe nyumba ati sababu mmekosana. Wewe unafanya kazi bure, mpendwa. Wacha hiyo, Mungu atasikia. Fanya hivi, enda mkubaliane na yeye na ukuje utoe dhabihu, basi Mungu ataikubali dhabihu. Ukiacha dhabihu yake dhabihu yako pale, uende ukubaliana ndugu yako na uje uitoe, basi Mungu ataikubali. Kaini hakuwa na nafasi hiyo, hakuwa na nafasi ya kukubaliana na ndugu yake. Yeye aliona hapana, cha muhimu ni kumuua. Na kwa nini sasa mpaka wa leo damu ya Abeli inaongea? Inaongea kwa sababu alifanya kitu ambacho ni kizuri. Kaini aliona akiua Abeli amemalisha, lakini hiyo alikuwa sasa ndio amejipiganisha, amejigonganisha na Mungu kabisa. Hii ni mbegu ya kupotea, na Kaini alikuwa ni mbegu ambayo ilikuwa imeundwa kutoka kwa shetani ili ifanye kazi ya shetani chini ya maji kwa nyumba ya Adamu. Wapendwa, angalia mstari wa 25 katika pale Mathayo inasema ya kwamba agree with thine adversary quickly whilst thou art in the way with him, lest at any time the adversary deliver thee to the judge, and the judge deliver thee to the officer, and thou be cast into the prison. Verily I say unto thee, thou shalt by no means come out thence till thou hast paid the uttermost farthing. Sasa Yesu anaendelea kusema, anasema kwamba kubaliana na mshtaki wako ungali uko mbali, kabla haujaletwa kotini mbele ya hakimu. Tena nasema ya kwamba ili naye hakimu asije akakupeana kwa maaskari, maaskari nayo wakuweke jela. Sasa tuko namna hiyo. Sasa ondoka katika sasa mambo ya kimwili, sasa tuje kiroho. Wakati umekosana mtu, Ukikosana mtu sababu huko katika ulimwengu huu, kabla hujakuja kanisani ambao pale pako na hakimu wa kweli ambaye ni Mungu, umeenda sasa umeenda kwa shamba la mtu na unajua ni yake, umeanza sasa kusongesha mipaka, naye amekuja pale amekukata mguu. Sasa ukileta hiyo kesi mbele ya hakimu, wewe ndio unafungwa. Kwa hivyo kama hujaileta, enda mkubaliane. Umeenda kwa mtu, umechukua mifugo wake, pengine umewaiba ama umefanya vitu, naye amekulipishia kisasi, amefanya kitu ambacho kimekudhuru. Ukileta kwa Mungu, Mungu atakuhesabu makosa na atakufunga. Na leo hii kuna watu ambao wanatumikia kifungo cha Mungu. Kifungo cha Mungu ni cha ajabu. Sababu kama vile ukipelekwa kwa hakimu, hakimu naye akuhukumia kufungwa. Kama ni miaka 7, utatumikia hiyo miaka 7 jela. Kama ni miaka 2, kama ni 20, utakaa jela miaka 20. Na kuna watu saa hii wako katika kipindi cha hukumu. Wameshahukumiwa na Mungu sababu ya dhambi fulani walifanya, ama sababu hawakukubaliana na mshtaki wao. Na leo hii bado anaomba, leo hii bado anatoa dhabihu, leo hii bado anafanya mikesha, leo hii bado anasoma maandiko, bado wanaendelea kufunga, wanaendelea kukaa kutafuta utakatifu, lakini wako katika kifungo. Nataka nikuambie, haijalishi vile mtu ambaye ameshafungwa, vile ataenda kuomba msamaha, vile ataenda kujitetea, itakuwa ni kazi bure. Atatumikia kile kifungo na kikiisha ataachiliwa. Kuna watu saa hii wako katika 7 days ya judgment ya Mungu. Wengine wako katika 7 months, wengine wako kwa 7 years, wengine wako katika 70. Sasa ajabu, umezaliwa kwa jamii ambayo pengine wako katika hukumu ya Mungu. Sasa nawe umejipata bado uko katika uzao ama ukoo ambao ni wa hukumu ya Bwana. Mpendwa, itabidi umtafute Mungu kwa kulia na kutoa dhabihu, na utafuata hii njia ambayo ninakuambia. Utaenda uangalie ni kitu gani kilifanya jamii hii, ni kitu gani kilifanya uzao wangu uwe na shida aina fulani, uwe uko na either kuna matatizo yanaandamana jamii yangu na ni unique, inakuja tu kwa uzao wetu. Sasa utaanza kutubu, utaanza kumulilia Mungu kama Danieli alivyofanya. Yeye alipojua alianza kuomba, Danieli 9, akaambia Bwana, wewe samee, Mungu tusikie, Bwana unayetuangalia kwa huruma, tusamee, samee uzao wangu. Mungu naye akawasamehe. Sasa leo hii tuko na watu ambao hawajui njia ya kusamehewa, hawajui njia ya kutoka kwa hukumu, wako kwa hukumu sababu ya kutoa dhabihu zisizokubalika mbele ya Bwana. Umeenda umeibia mtu na unaleta fungu la 10, hiyo dhabihu haitakubalika. Umeenda umelala kwa mzee umelala kwa mzee wa mtu amekupatia pesa, unaileta hiyo kama dhabihu ama kibao kanisani, haitakubalika. Hiyo dhabihu haikubaliki. Umeenda umefanya magendo, umepata pesa, hiyo pesa ukileta kanisani unajiongezea mashtaka. Hiyo haiwezi ikakubalika na Mungu. Wapendwa, naongea kuhusu kutoa dhabihu ambazo zinakubalika mbele ya Bwana. Ukisoma Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili pale nasema kwamba mjitoe kwanza nyinyi kama dhabihu zilizo hai. Kitu ya kwanza unajitoa wewe kama dhabihu iliyo hai, tena safi na ni takatifu, inayokubalika mbele za Bwana. Unaweza ukajitoa kufanya kazi ya Bwana kanisani na akawa wewe hajakukubali, ikawa anakuchukia, ikawa anaangalia, akikuangalia anaona dhambi fulani. Mpendwa, make sure kabla hujafika mbele ya madhabahu, make sure kabla hujaingia kanisani, kabla hujaenda mbele ya Bwana kuomba, wewe ni msafi, moyo wako uko sawa, uko sambamba na Mungu. Unaangalia unasema kweli niko sambamba na Mungu. Sasa anza kumwomba, mtakubaliana. Kuna mfarisayo mmoja tukisoma katika Luka 18 pale mstari wa 9 tukiteremka inaongea ikisema ya kwamba jamaa mmoja ameenda kuomba, mfarisayo ameenda kuomba na mtoza ushuru mwingine ameenda pia kuomba. Na sasa huyu mfarisayo akasimama pale mbele ya Mungu akaanza kuleta maombi ambayo Mungu hawezi akayakubali. Ameanza kuomba, sikia, anasema ya kwamba mimi Bwana sio kama yule mtoza ushuru ambaye atoi fungu la 10 Mara mbili kwa wiki. Tena anasema kwamba yeye anafunga kwa wiki mara mbili. Tena anasema anatoa fungu la kumi, lakini yule hatoi. So anatoa sadaka ambayo Mungu haikubali. Lakini tunaambiwa kwamba mtoza ushuru hangeweza kuangalia mbinguni. Alipiga magoti na akajipiga kifua, akasema, "Ee Bwana, naomba nisamehe, niangalie mimi mwenye dhambi." Kwa hivyo hiyo akajitoa dhabihu inayokubalika, ikatakaswa, ikasafishwa na ikakubalika na Mungu. Lakini yule amejisafisha mwenyewe na hajakubalika na Mungu. Hivyo ndivyo Kaini alikuwa anataka kufanya. Alikuwa anataka kujijustify. Tuko na watu aina hii wako mpaka leo hii, wako makanisani, na ndio unaona Mungu alihama kanisani, sababu wamejaa watu aina hii kanisani, watu ambao wanaona wao wasipofanya kitu fulani hicho kitu hakijafanyika vizuri, watu ambao wanaona wasipohusika kufanya kitu kanisani hicho kitu hakijakubalika. Hiyo ni roho ya Kaini, hiyo ni roho ya Wafarisayo, hiyo ni roho ya kuua wengine. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ishindwe kanisani kwa jina la Yesu. Tunahitaji tutoe sadaka ambazo Bwana akiziangalia ataona ni kama manukato, ataangalia aone ni kama sinampendeza, ni kama sadaka ya kuteketezwa, ni kama sadaka ya kuchomwa inamfurahisha, ni kama vile mafuta inavyochomwa inamfurahisha Mungu. Wapendwa, tusipobadilisha mambo kama haya, tutaendelea kuomba, tutaendelea kuabudu, tutaendelea kutoa dhabihu na hakuna moja Mungu anakubali. Mungu alihama kitambo kanisani. Tubadilike, kanisa la Bwana, tubadilike. Kanisa la Bwana tubadilike kuanzia leo. Kwa hivyo sasa angalia vile inaendelea kusema katika mstari ule wa 26 inasema kwamba ninawaambia kwa kweli ya kwamba hakuna njia utatoka pale korokoroni mpaka utakapolipa shilingi ya mwisho. Sasa utalipaje ukiwa umeshafungwa? Sasa kama Mungu ameshaandikia judgment kwa maisha yako, hakuna vile utaomba utubu, utabidi utumikie hicho kifungo, kikiisha basi utaachiliwa. Kama Mungu ataona bado ukiachiliwa unaendelea, atakushika tena akuweke ndani, atakufunga bado na utatumikia mpaka kifungo kiishi. Akiona ubandiki atakushika tena. Leo hii tuko na watu aina hiyo. Mtu aliiba 1992 na akashikwa akafungwa miaka 5. Miaka 5 alipofungwa, mwaka wa kwanza ukaisha, huo wengine wa pili akaiba tena akafungwa tena. Tena akaendelea hivyo hivyo mpaka wa leo ako kotini, yani ako jela. Kwa nini? Sababu yule moyo wa kuiba haukutoka, ule moyo wa kuiba haukubadilika. Mungu anahitaji kama amekuweka katika kifungo, amekuweka kifungo, basi ukiondoka kwa hicho kifungo, badilisha moyo, badilisha moyo, anza kuchunguza ni wapi ambapo pengine Mungu amekuweka kwa kifungo. Unatumikia Mungu lakini hauoni manufaa, unatumikia Mungu lakini hakuna mabadiliko. Mpendwa, ni wakati wa kubadilika, na kubadilika ni kuanzia moyo. Ndio wakati tunakuja pale kama dhabihu, tuwe tayari tumeshakubalika. Kile tutafanya basi hata nacho kitakubalika. Kama ni dhabihu itakubalika, kama ni nyimbo kusifu Bwana atakubali, kama ni chochote kile tutafanya katika nyumba ya Bwana, kama sisi tumeshakubalika, nacho kitakubalika. Hebu tuangalie mstari ule. Wacha niangalie kwanza Isaya 1:11, alafu nataka nimalizie, alafu juma ijayo nitamalizia. Tuangalie katika Isaya 1:11, Isaya 1:11. Kuna kitu pale Isaya anasema. Anasema hivi, to what purpose is the multitude of your sacrifices unto me, says the Lord? I am full of the burnt offerings of rams and the fat of fed beasts, and I delight not in the blood of bullocks, or of the lambs, or of the goats. When he come to appear before me, who has required this at your hand, to tread my courts? Bring no more vain oblations. Incense is an abomination unto me. The new moons and Sabbaths, the calling of assemblies, I cannot away with it. It is iniquity, even the solemn meetings. Your new moons and your appointed feast, my soul hateth. They are trouble unto me. I am weary to bear them. Sasa sikia vile Mungu anaongea na uchungu hapa.
Anaongea na Isaya, anamwambia ndio kanene nena wana wa Israeli waambie ya kwamba wakati mnapotokea kwangu, tena naanzia kwa uliza ni kwa faida gani ama ni kwa sababu gani sadaka zenu mingi. Tena nasema ya kwamba tena mimi nimechoka na sadaka za kuteketezwa, mafuta ya kondoo imenichosha. Tena nasema ya kwamba hata mifugo yenu iliyolishwa kabisa ambayo imenona munaileta, lakini imenichosha. Damu mnazotoa za ng'ombe zimenichosha, hata za mbuzi zimenichosha. Sasa kuna watu saa hii wanatoa tu pesa, wanatoa tu mifugo, wanatoa tu dhabihu, lakini hawasikii sauti ya Mungu, hawajasikia sauti ya Mungu. Na nataka nikueleze na nikuambie waziwazi, ukiona Mungu unamfanyia kitu, hasa dhabihu, Mungu anaheshimu dhabihu sana. Ukiona unampa dhabihu na hakuna kitu anafanya, amechoka na wewe. Chungusha moyo wako, chunguza matendo yako kabla hujaleta ile dhabihu. Umeileta kwa nini? Umeenda umechokoza mtu kazini na sasa amekutishia kukufuta, unaleta dhabihu. Ukileta dhabihu wewe utajifunga, hiyo Mungu hawezi akakubali. Umeenda umechokoza mtu, sasa naye amekushinda, unaleta dhabihu kwa Mungu, hawezi akakubali. Wewe ndio umechokosana, utafungwa. Sasa Mungu anasema kwamba nimechoshwa na dhabihu zenu, mnaleta ni mingi ndio, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Wapendwa, tuache kutoa dhabihu ambazo Bwana asikubali, dhabihu ambazo Mungu hataki, tuachane nazo. Tuachane na dhabihu ambazo hazina manufaa kwetu na kwa Mungu, tunapotesha. Mungu anasema ya kwamba zimenichosha. Kama zimechosha Mungu, nani basi atachukua? Hakuna mtu atachukua. Inasema ya kwamba mstari wa 12, when he come to appear before me, who has required this at your hand to tread my courts? Wakati mnakuja mbele yangu, nani amewaitisha dhabihu hizi mikononi mwenu? Nani amewaitisha? Tena nani amewaruhusu mukanyange madhabahu yangu? Kwa hivyo mpendwa, Mungu amechoshwa na dhabihu ambazo hazijatoka moyoni, dhabihu ambazo hazimfurahishi, amechoshwa nazo. Tubadilishe na tubadilishe mioyo yetu. Chochote ambacho tunafanya tufanye kutoka kwa moyo na tufanye kama vile Mungu anataka. Kumbuka, unaweza ukafanya kitu kizuri lakini kikawa kwa Mungu umekifanya vibaya. Tuangalie hiyo sana. Mungu awabariki sana na watende makuu. Kwa leo wacheni tufike pale. Juma ijayo nitakuwa naendelea na hicho kifungu cha kutoa dhabihu ambazo zinakubalika mbele za Bwana. Uko pale na unataka kuokoka, sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi nimekupokea na moyo wangu na nimekukiri na mdomo wangu ya kwamba wewe ni Bwana wa maisha yangu. Kuanzia leo tamalaki moyo wangu. Wewe shetani ninakukataa. Mimi ni wa Yesu. Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo limetujia. Tumelipokea Bwana, naomba msaidie mtazamaji wangu akalifanyie mazoezi, ili Bwana akafanya kitu kilicho na faida kwako katika jina la Yesu, ili Bwana akakubalike kwa chochote ambacho anafanya kwa utukufu wa jina la Yesu. Nakemea roho ya ngisa, roho ya shetani ambayo huzuilia watu kufanya mambo ambayo ni ya kiungu katika jina la Yesu. Naombea Bwana yeyote ambaye ameokoka, ninamwombea neema ya kusimama na wokovu. Namwombea Bwana akamlee akawe na neema ya kukujua, akawe Bwana na neema ya kukuelewa zaidi. Tembea na yeye na umsaidie kukua kiroho katika jina la Yesu tunaomba, amen. Ubarikiwe sana na Mungu akuinue, uingie kanisani ambayo kanisa linahubiri habari ya Mungu. Majina yangu ni Pastor Benjamin Kimanzi, tuko upande wa Kasikeu Kwandiki. Namba yangu ya simu ni 0702 644 161, 0702 644 161. Mungu awabariki sana. Bye bye.